Mubarak mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Spoga popote pale ulipo bwana, leo ni sikukuu ya Eid Mubarak na watakia heri Waislamu wote popote pale walipo duniani bwana, tupeane mialiko bwana. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, niko hapa, hii ni Spoga Online na niko na Malcolm Zumbe, beki mchawi, mtoto wa Refa. Mambo vipi?
Bomba mwanangu, kama fresh.
Kama kawa bwana, naona sikukuu watu wakiwa wanakula sikukuu, lakini taarifa njema kutokea Jangwani, Young Africans inasemekana tayari washaanza kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, na inasemekana katika position ya goalkeeper tayari washaingiza chuma kipya
Bwana, wananchi tayari wameanza makeke yao na usajili wa kwanza kabisa kwa wananchi kuufanya usajili wa mchezaji wa ndani ni golikipa wa EF Koeman Abubakar Koeman. Bwana, moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa wameonyesha uwezo mkubwa zaidi kwenye ligi kuu msimu huu ni pamoja na Abubakar Koeman. Katika mchezo uliopita ambapo Yanga walicheza dhidi ya EF, Yanga wanashinda bao 1-0 ile kombe la FA nusu finali kama sijakosea, kwa mbinde kabisa Stephane Aziz Ki akipokea pasi ya Pacome Zouzoua upande wa kulia, inawafanya wananchi waweze kupata bao pekee, lakini connect moja kwa moja, lakini save ambazo alizifanya bwana Abubakar Koeman ziliweza kumvutia Engineer Hersi Said, na katika maboresho ya kikosi msimu huu ameanza naye Koeman Abubakar Koeman amemsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini ni mkataba wa mkopo.
connect moja kwa moja
Lakini unajua sisi Bongo bwana, ukisema mkopo watu wanachukulia labda mchezaji ni mbovu au ni nini. Ni moja kati ya sajili ambazo zinafanywa hadi Ulaya. Wachezaji wengi wanaenda Barcelona na Madrid kwa mikopo. Kwa hiyo Koeman Abubakar Koeman amefanikiwa kujiunga na Yanga. Bwana Koeman Abubakar anakwenda kuchukua nafasi ya Metacha Boniface Mnata ambaye kwenye michezo ya hivi karibuni watu hawajamuona, na hii ni kulingana na kwamba
Na hata kwenye kuvaa medali pia michezo yote hatujamuona.
Bwana Metacha hakuonekana kwenye kuvaa medali, hakuonekana kwenye mechi za mwisho za Yanga, hata kwenye kikosi alikuwa anaonekana Diarra pamoja na Msheri, lakini yeye alikuwa hajaonekana. Na kitu ambacho kipo, hapakuwa na mazungumzo, hakupakuwa na maelewano mazuri kati ya Metacha na viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi, na hiyo ndio ilipelekea dakika za mwisho kabisa kuweza kusimamishwa ndani ya Yanga. Yapo mambo mengi ambayo sio mazuri kuweka hadharani kwa sababu ni mchezaji anahitajika kwenda kutumikia labda timu nyingine. Sasa unaposema kama hivi hadharani unaweza kumharibia maslahi yake au karia yake pia.
Karia yake.
Kwa hiyo Metacha Mnata ndio mchezaji ambaye atapewa thank you na nafasi yake itachukuliwa na Koeman Abubakar Koeman. Unajua Yanga licha ya uwezo ambao wanao Djigui Diarra, lakini wanahitaji kuwa na magolikipa wawili ambao ni bora zaidi. Hiyo ni kwa sababu ya kwamba kama ambavyo unafahamu Yanga wanashiriki michuano mingi, lakini pia kuna majeraha ambayo pengine yanaweza yakapelekea kumkosa mtu kama Diarra, basi wanahitaji kuwa na magolikipa ambao ni wazuri. Kwa mfano katika mchezo ambao Yanga wanaenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad ugenini, wanakula chuma 3-0. Yanga alimkosa mtu kama Djigui Diarra. Kwa hiyo walihitaji kupata golikipa ambaye mwenye uwezo mkubwa ambaye angewaweza kuweka katika usalama mkubwa. Na uliona jinsi ambavyo Metacha Mnata mabao ambayo yalifungwa, watu wengi walizungumza kabisa kwamba kama Diarra angekuwepo basi pengine Yanga wasingeweza kupoteza kwa mabao, idadi kubwa ya mabao kama yale 3-0, kwa sababu unakumbuka ile Yanga jinsi ambavyo walifungwa, zile utulivu ulikuwa haupo golini kwa Metacha Mnata, lakini pia hata unapoweza kuwa na Msheli pia naye akaumia. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kikubwa. Engineer Hersi Said amezungumzia kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo msimu huu anataka kuifanya ni kuboresha yale maeneo ambayo wana idadi ndogo ya wachezaji japokuwa ni quality.
Anasema walikuwa na timu nzuri lakini hawakuwa na kikosi kipana.
Hawakuwa na kikosi kipana. Yanga wamegundua wanapocheza katika ligi wanaona kikosi kipana, lakini ukienda kwenye michuano ya kimataifa hawana kikosi kipana, na ndio maana unaona hata kwenye michuano ya kimataifa sabu za Yanga zilikuwa ni chache, tofauti na kwenye ligi kuu. Anaweza akamchukua Nkane akamweka, anaweza akamchukua mtu kama Shekani Hamisi akamweka, lakini kuna unacheza na Mamelodi unasubutu vipi kumuingiza Shekani? Kwa hiyo lazima utaona kabisa kuna quality za wachezaji zinapungua kwenye ile michuano ya kimataifa, lakini kwa ndani sawa, kikosi kinaonekana kipana, lakini unapoenda kimataifa kikosi kinaonekana sio kipana.
Mzumbe tuzungumzie replacement hii ya golikipa Komen Abubakar Komen ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Metacha kama ulivyosema. Kwa namna ambavyo umemfuatilia katika misimu kadhaa ambayo amecheza katika ligi kuu soka Tanzania bara, especially akiwa Singida kabla haijawa EF, lakini pia Ilivyokuja Singida Big Star ameonekana kuwa na kiwango bora, na kuna kipindi msimu wa mwaka juzi aliitwa mpaka timu ya taifa na alikuwa kwenye tuzo za makipa watatu bora ambao wamefanya vizuri kwenye msimu. Unafikiri anakuja Young Africans, timu kubwa, timu yenye mashabiki, timu yenye pressure, kwa namna ambavyo umemtizama anaweza kufanya mambo makubwa?
Mambo makubwa anaweza kufanya. Unajua hata wakina Metacha wamejulikana vipi? Walianza kufanya vizuri katika vilabu vyao huko ndio wakasajiliwa. Wakina Aishi Manula, wakina Twalibu Msheli. Msheli leo hii hata kikaa golini wanacheza mechi labda Yanga na Singida, Yanga na Namungo, Yanga hawatakuwa na pressure. Labda ikiwa mechi ya kimataifa ambayo kama ambavyo tumezungumza hapo nyuma. Lakini kwa mtu kama Koeman mpaka kuitwa timu ya taifa, kwa unaona kuna kitu kipo. Na yeye mwenyewe kuna vitu tayari alishaanza kuviona kwamba mpaka anaitwa kwenye timu ya taifa basi kuna kitu anacho. Kwa hiyo mimi naamini nafasi ya Koeman kufanya vizuri ndani ya Yanga ni kubwa sana kwa sababu ni yeye tu yeye mwenyewe sasa kuweza kuamua anayapokea vipi maisha ya Yanga. Kwa sababu unajua hizi timu kubwa pia kuna changamoto zinakuwepo. Unaweza kuwa na kiwango kikubwa, uwezo mkubwa, lakini unapofika kwenye hizi timu mambo yakakushinda, ile pressure. Kwa sababu ni timu ambayo unaweza ukajiona huko kwenye maisha ya sayari nyingine. Amezungumza Mukoko Tonombe juzi hapa walivyocheza mechi ile ya Samakiba kule, kwamba alivyoondoka Tanzania aliumia. Yaani aliumia kuondoka Tanzania, jinsi ambavyo alikuwa anaishi maisha ambavyo alikuwa ashaanza kuwa kwa upande wake, ile ukarimu anaopata kwa Tanzania, mapokeo watu wanampokea, vitu ambavyo anapewa. Kwa hiyo unaweza ukaja Yanga na Simba, mwisho wa siku ukakutana na vitu ambavyo umeshindwa kuvimudu, pressure ikawa ni kubwa, kwa sababu kuna vitu vingi unaweza unakutana navyo. Dada wa mjini kama ambavyo unafahamu, upendo na watu, ustaa ambao utauona, ukishindwa ule kuumudu, basi unakupelekea kuweza kushindwa kutoboa. Kwa hiyo Koeman kipaji anacho. Kwa hiyo ni yeye sasa, yeye kama yeye atayapokeaje maisha ndani ya Yanga. Lakini kingine kujituma, lakini pia kufuata mafundisho ya mwalimu. Koeman ana kipaji kikubwa, mimi naamini anaweza kuja kuwashangaza watu wengi na jina lake linaweza kuwa kubwa kupitia Yanga.
Wanamuita Kasirasi.
Uzuri sasa wa Koeman ni golikipa wa kisasa, nimemshuhudia anaweza kucheza mipira kuanzia nyuma, na ndio kitu ambacho Yanga wanakitaka. Yaani ile quality ya Diarra wanataka kuiambukiza kwa magolikipa wengine. Wanataka kumuona Msheli akifanya hivyo, Msheli anafanya, japokuwa sio kwa kiwango cha Djigui Diarra, kwa sababu kiwango cha Djigui Diarra unakiona ni quality ya Afrika. Timu ya taifa ya Mali, sio masiala, anaanza na unaona kabisa anacheza na watu wa design gani, anacheza na anakutana na washambuliaji wa aina gani. Kwa hiyo kwa mtu kama Koeman ana hizo quality, lakini atakuwa na room kubwa ya kujifunza kwa sababu ya wale ambao wapo pale wanacheza kama ambavyo yeye wanataka. Lakini pia Yanga wamefuata falsafa yao kwamba tunataka kipa ambaye at least basi awe na uwezo wa kuanzisha mipira kutokea nyuma, kucheza pasi ndefu kutokea nyuma, kuanzisha pasi fupi kutoka nyuma, kuweza kutuliza timu na kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Quality za Diarra, Msheli zinakuja kuambukizwa pia na Koeman, Abubakar Koeman.
Ushauri gani sasa ambao unaweza kumpatia Koeman? Manake kama hivyo anakuja timu kubwa, bila shaka wapo baadhi ya nyota ambao wameshawahi kuja katika hivi vikosi na wakawa na uwezo mkubwa, lakini wakashindwa kucheza kutokana tu na ile pressure. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Kikubwa zaidi cha kumshauri Koeman bwana, anatakiwa kwanza achane na mambo ambayo hayafai nje ya uwanja. Wachezaji wengi sana nje ya uwanja wamekuwa wanashindwa kufanya vyema, lakini ukitizama kwa namna ambavyo alikuwa anafanya Singida EF na kile ambacho Yanga wanakihitaji, mimi naamini anaweza akafanikiwa, kwa sababu unajua Singida jinsi ambavyo hata walikuwa wachezaji ambao wanao na malengo yao yalikuwa ni kuweza kufika mbali, lakini unaona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza zile mechi kubwa, unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa na malengo, wanaanzia kucheza mpira kutokea nyuma kule ambapo yeye pia alikuwa anafanya. Kwa hiyo asije akaona labda akiwa ndani ya Yanga maisha yatakuwa ni tofauti sana. Hapana, anatakiwa kuweza kufuata yale ambayo mwalimu anamuelekeza, basi na mimi nitakuwa vizuri.
Mtazamaji wa Spoga Online, huyo ni beki mchawi Marco Aurelius Mzumbe akifunguka akimchambua golikipa mpya ambaye amesajiliwa na Young Africans Koeman Abubakar Koeman kutokea klabu ya Singida Black Star ambaye inasemekana tayari ashamalizana na Yanga, ni wanasubiri kumtambulisha rasmi katika peji na kurasa za Young Africans. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Endelea kubaki hapo hapo upata update mbalimbali za kimichezo na exclusive za michezo.